Na natumai huna neno. Ni asubuhi nyingine tena na kualika katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Hapa unapata kusikia maswala kadha wa kadha, lakini hiki ni kipengele cha Jahara, mahala ambapo tunajadili mada mbalimbali kuhusiana na uchumi, siasa na maendeleo kwa ujumla, lakini hata sekta ya afya pia. Lakini leo tutajadili mada inayosema inayohusu kampeni ya Nisitiri Ubinti Wangu ambayo inafanywa na taasisi ya PRIO kwa maana ya Progressive Ideas for Youth. Kama unavyoona niko na wageni wangu hapa wawili. Karibuni sana katika studio za Mlimani.
Asante sana.
Asante sana.
Mtajitambulisha majina yenu.
Asante. Kwa majina anaitwa Neema Grayson Chiloweka, ni coordinator wa kikundi hiki cha Potential Lady.
Kwa majina naitwa Thekla Alex Schutle, ni mwanzilishi lakini pia mkurugenzi mtendaji wa PRIO.
Karibuni sana. Tuambieni kwa ufupi sana kuhusiana na PRIO.
PRIO ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo imelenga au imejikita katika uwajibikaji wa vijana katika masuala ya ujinsia, afya ya uzazi, pia maendeleo ya jamii katika jamii hatarishi. Kwa hiyo PRIO ili kutekeleza malengo hayo, tuna program ambayo imedeal sana au imejikita katika masuala ya jinsia ambayo ndio inaitwa Potential Ladies.
Kwa nini vijana?
Tumeona vijana ni nguzo ambayo inaweza unajua ukimfanya kijana kuweza kuendelea, yeye kijana anaweza akawasaidia wazee lakini pia anaweza akawasaidia watoto. Kwa hiyo tunasema ni nguvu kazi au ni jicho la taifa kwa sasa.
Lakini pia tunavyosema kwa nini vijana, tunasema tunatengeneza chachu ambayo hata kwa vizazi vingine itaweza kuleta maendeleo pia.
Tunaona katika asasi yenu mmezipa vipaumbele sekta ya afya, afya ya uzazi, lakini pia wanawake na watoto. Mlizingatia nini kuvipa vipaumbele vitu hivi?
Kila kipengele kilikuwa na sababu yake. Ukiongelea masuala ya afya, unaongelea kabisa mimi kama kijana au kama mzee au kama mtoto, nikiwa na afya mbaya hata siwezi kutafuta rasilimali au kutafuta yeah.
Hakika.
Lakini pia vile vile ukiongelea katika upande wa wanawake, mwanamke ni tunasema ni moja kati ya watu ambao watu wanaita ni jamii ya watu ambao tunasema wana nini? Wanahitaji kuwezeshwa au wanahitaji kupewa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo tukisema vijana lazima wajikite katika sehemu hizi mbili waweze kumuelimisha huyu kijana wa kike, lakini pia vile vile katika kuimarisha afya zao ili waweze kuendelea zaidi.
Sasa tuje hapa kwenye hii kampeni yenu ya Nisitiri Ubinti Wangu. Inahusiana na nini hasa?
Asante. Kwa nini tulikuja na huu mradi wa Nisitiri Ubinti Wangu? Nisitiri Ubinti Wangu tumeona kwamba wasichana wengi au mabinti wengi wanapata madhara ya uzazi, na hii inatokana na kukaa na pedi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mradi wa Nisitiri Ubinti Wangu umekuja kwa nia na madhumuni ya kufundisha hedhi salama, lakini pia kuwafundisha madhara ya kukaa na pedi kwa muda mrefu.
Mbali na changamoto ya kukaa na pedi kwa muda mrefu kwa watoto wa kike, kuna changamoto nyingine ambayo mliiona ambayo labda inahusiana na masuala ya kukaa na, yani mbali na kukaa na pedi muda mrefu, kuna madhara mengine ya kutumia pedi ambayo mliyaona labda mpaka mkaamua kuanzisha elimu hiyo?
Kampeni ya Nisitiri Ubinti Wangu kwanza kabisa imelenga kutoa pedi, lakini hususan katika vituo vya malezi, yani watoto yatima. Kwa nini? Ni kwa sababu tu unajua kampeni sasa hivi ya pedi watu wengi wanafanya, lakini watu wengi wanaenda katika masuala ya mashuleni. Kuna jamii ambao watu wameachwa, ambao ni au mabinti ambao wanakaa katika vituo vya malezi. Au vituo wanaokaa katika vituo vya malezi, utakuta kwa mara nyingi sana akirudi nyumbani anakaa na jamii ya watu wengi. Ni ngumu sana kwa yule mlezi mmoja ambaye anawalea wote kuwapa elimu moja moja, kila mmoja elimu ya afya, elimu ya nini, elimu ya nini. Lakini hao wanaokaa na wazazi au wanaokaa na walezi ambao katika familia ni rahisi kupata elimu hiyo. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini kwanza tufanye katika vituo vya watoto yatima. Hiyo ni kwanza, ni changamoto moja ambayo tuliiona kwamba watoto yatima wanashindwa kupewa ile elimu ya afya ya uzazi. Lakini pia kukaa na pedi kwa muda mrefu inapelekea unyanyasaji mwingine sasa hivi unafanyika, kwamba msichana akitoka tu hedhi utakuta anawashwa sehemu za siri, inampelekea harufu, yani anakuwa hayuko ile katika kufanya vitu vingine.
Hayuko huru.
Lakini pia kitu kingine ambacho tumeangalia katika mradi huu ni kwamba watu wengi wanapeleka vyakula kwenye hivi vituo vya watoto yatima, Wanapeleka vitu vingi, lakini ukija kwenye swala zima la pedi limesahaulika. Kwa hiyo mradi wa Nisitiri Ubinti Wangu limeona hilo, na pia kama alivyosema madam kwamba unakuta ni mlezi mmoja, kwa hiyo kumfikia mtoto mmoja mmoja na kumwelekeza madhara ya utumiaji wa pedi kwa muda mrefu na athari zake ni zipi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Potential Ladies tukaamua tuje na huu mradi wa Nisitiri Ubinti Wangu.
Shukrani sana mtazamaji, tunajadili kampeni ya Nisitiri Ubinti Wangu kupitia programu ya Potential Ladies. Mpaka sasa hivi kampeni yenu mnaifanya kwa mfumo gani? Ni watu wanachangia ama taasisi kama taasisi inatoa pesa ama utaratibu ukoje ili muweze kuwafikia hao watoto wanaokaa katika vituo vya kulelea watoto yatima?
Wakati tunaanzisha mradi tulitumia njia ya kuihusisha jamii katika kuweza kufanya huu mradi. Kwa hiyo tukawa tumechangisha 2,000 kwa kila mwanajamii ambaye anaweza akachangia, ambayo tukapata karibu kama 700,000. Lakini mbali na yote tukasema hii hela isiende tu kwenye kuchangisha, unajua kila siku ukimchangisha mtu haileti mantiki nzuri. Kwa hiyo tukasema pia tuanzishe mradi kutokana na hii hela ili iweze kufadhili mradi mzima unaoendelea. Kwa hiyo tukaanzisha mradi wa ma-t-shirts. Kwamba ma-t-shirt tunatengeneza sisi kwa 12,000 lakini tunauza kwa shilingi 20,000. Ile hela nyingine inayopatikana pale inaenda moja kwa moja katika mfuko wa mradi.
Mwitikio wa jamii ulikuwaje?
Mwitikio wa jamii, madam.
Asante. Mwitikio wa jamii kwa sababu watu wengi wanafanya pedi na kampeni nyingi zipo, yani kokote pedi pedi pedi, lakini kitu cha utofauti na mwitikio wa watu tumeona ni mzuri kwamba tumejaribu kugusa jamii ambayo watu hawaifikii. Kwa hiyo tumeona kwamba mwitikio ni mzuri na watu kiukweli wametusapoti na yeah, actually mwitikio ni mzuri, tuseme kwa hivyo.
Labda ni changamoto gani ambayo mliipata kutokana na mradi?
Changamoto kubwa ambayo tumeiona ambayo ni kubwa sana ni kwamba katika vituo watu wengi ukisema tunakuja kuwatembelea wanawaza kwanza chakula. Kwa hiyo utakuta hata kama nini, kwa hiyo lazima uweke kiasi kidogo kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kwenda kukaa nao, labda kula nao na vitu kama hivyo.
Chakula.
Lakini changamoto ya pili, madam, naomba unisaidie.
Changamoto ya pili ni watoto wenyewe yani unaweza ukafika ukawapa elimu lakini wakasema kwamba ni jinsi gani tunaweza tukaweza ku maintain hii nani ukaaji wa pedi kwa muda mrefu, kwa sababu labda sisi hapa Potential Ladies tumesema kwamba tunataka tumsave huyu binti mmoja kwa mwaka mzima. Hasa anasema kwamba tutafanyaje pedi zenyewe zinahifadhiwa hivyo. Changamoto ni kwamba wale wenye vituo hawapi watoto kukaa nazo zile pedi. Mtoto akifika ile siku yake ya hedhi ndo anamwambia matron, matron anampa. Kwa hiyo sio kwamba tukipeleka mtoto anakuwa nazo, zinakuwa tena zimewekwa. Kwa hiyo tuna challenge nyingine kwamba lazima pia tutoe elimu kwa wenye vituo.
Lakini pia katika upande wa tatu hakuna sehemu za kuhifadhi zile pedi ambazo zimetumika. Sehemu salama katika vituo inakuwa hamna. Wanasema incineration ya machine zile zinakuwa hamna.
Incinerators.
Kwa hiyo utakuta pedi wanazikusanya sehemu moja, baadaye wanakuja wanazichoma moto. Yeah.
Sasa mliweza vipi kuwashawishi walezi wa hivyo vituo kuhakikisha kwamba hizi pedi wanawapa watoto wa kike waweze kukaa nazo, lakini pia mlitumia njia gani kuhakikisha kwamba wameelewa na watatekeleza?
Asante. Ni unajua kumwelewesha mtu kwa sababu iko kitu kipo ni tabia, kwa hiyo tunaenda nao taratibu na sio kwamba tunapeleka pedi afu tunaondoka. Tumejiwekea tendency kwamba tunavyoenda kwenye kila kituo tutajaribu kwenda kwa kila mwezi kujua maendeleo ya iko kituo, lakini si hivyo tu, tumesema kwamba hatutoviacha hivi vituo kama vilivyo. Kuna hizi pedi zinaitwa reusable. Kwa hiyo tumejiwekea mkakati kwamba hata kama tukimaliza huu mwaka katika mradi, tuna kibarua kingine cha kwenda kufundisha jinsi ya utengenezaji. Kwa hiyo kwa hao wenye vituo sio kwamba ni kitu cha dakika moja kubadilika. Ni tunajaribu kueleweshana na kuelekezana, tunajua tutafanikiwa.
Na katika upande wa kusema reusable pads, tunachokifanya katika kila kituo tunachotembea tunakuwa na watoto wawili tunawakusanya bila wao kujua. Kwa hiyo tunakuwa tunaongea na matron. Tukimaliza hii kampeni kuzunguka, sasa tunaenda kwenye viwanda kwenda kuwaomba waweze kuwasaidia kutengeneza ile reusable pads zenyewe kutumia, ili waweze kusaidia hata kama wameishiwa hela nini, wanaweza wakajua jinsi ya kutengeneza hizi pedi za kawaida wao binafsi.
Shukrani sana. Nadhani kitu ambacho mnafanya yani kinaigusa jamii moja kwa moja. Lakini vipi kuhusiana na uelewa wa hawa watoto wa kike? Nyinyi mmeshapata uzoefu, mmeshapita baadhi ya vituo, mmefundisha. Mliona wanauelewa gani kabla na baada ya kuwafundisha, pia mwitiko wao ulikuwaje?
Okay. Ninaweza nikasema kwanza tunajaribu kwanza kutengeneza mazingira ya kuweza kuwa nao karibu kabla ya kuwapa elimu. Kwa hiyo utakuta tunacheza nao muziki, tunafanya nini hivyo.
Mm.
Lakini namna ambayo tunatoa elimu yetu, tunatoa elimu kwa njia ya participatory system.
Mhm.
Yaani nakuuliza swali, unaniambia hivyo. Kwa mwisho siku unakuja kukuta wanaeleza changamoto zingine ambazo huwa wanakumbana nazo. Labda utakuta anakuambia nikitumia pedi ya labda pedi gani inakuwa inaniletea athari fulani, nikitumia hii inakuwa vitu kama hivyo. Kwa unakuja kukuta kwamba wanakuwa na uwezo wa kuongea zaidi na kutengeneza mazingira ya kiurafiki baina ya wao na sisi kiujumla. Kwa hiyo tunaona maendeleo yapo kwa namna moja au nyingine.
Na niongezee hapo, kwa nini tunatumia hiyo njia ya majadiliano. Unajua, tunajua tunafundishwa hivi vitu vipo na watu wengi wanasema na wanafundishwa na matroni zao, lakini tunaona kwamba tukitumia njia hii ya unatumiaje pedi? Mimi mwenyewe ni msichana, yani unajaribu kuwa rafiki, unaogaje, unafanyaje?
Unaogaje?
Kwa hiyo unakuta wewe mwenyewe ulivyoenda vitu kumpelekea ni vichache kwa vitu ambavyo atakupa. Kwa hiyo tunafanya njia hii kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, lakini hebu nielekeze na wewe unafanya kitu gani. Kwa hiyo pale tunaondoka pia na vitu vingine, tunazibeba kama changamoto ili tuweze kuboresha mradi.
Kwa maana hiyo nyinyi mnaanzia pale kwenye changamoto.
Ndio.
Labda mradi wenu katika mpango kazi wenu mlipanga kuwafikia watoto wa kike wangapi na mpaka sasa hivi mmeshafanikiwa kuwafikia kiasi gani?
Mpango kazi wetu tulikuwa tumepanga kufikia watoto wa kike 2000.
Mhm.
Lakini changamoto nyingine ambayo inawezekana tujaitaja ni kwamba vituo vingi vinakuwa na idadi ya wasichana vikabare wachache.
Mhm.
Kwa hiyo utakuta wasichana 20, 20 30 hivyo au 12, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulizindua tarehe 14 na tumetembelea vituo viwili mpaka dakika hii, na hichi tunaenda Jumamosi ni cha tatu.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefikia almost watu 30.
Mhm.
Yeah.
Sasa ukizungumzia hizi changamoto za hedhi salama, nyinyi mmejikita Dar es Salaam tu, lakini kuna vituo mikoani. Je, kuna mpango wote ambao mmepanga labda kutoka nje ya Dar es Salaam?
Sisi hatufanyi Dar, tunafanya Pwani, Morogoro na Dar, lakini sio sana.
Mhm.
Lakini sana sana Pwani na Morogoro.
Mhm.
Kama mpaka dakika hii tumefanya Chalinze.
Mhm.
Kwa hiyo yule ni eneo la huko Pwani na tunategemea kwenda Kisarawe. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo tumeamua kwenda, lakini hapa katikati watu wengi wanaenda.
Mhm.
Na ukiwapigia simu wanakuambia kabisa si changamoto za pedi hapana, hatuna sana.
Mhm. Hatuna sana. Kwa at least mmeweza kuona maeneo ya pembezoni ambayo yana.
Hayafikiwi na watu.
Mhm. Mtazamaji, hawa ni wadada kutoka PRIO, kwa maana ya Progressive Ideas for Youth, na wana kampeni yao inaitwa Nisitiri Ubinti Wangu, kampeni ambayo inajikita kuwasaidia watoto wa kike waliopo katika vituo vya watoto yatima ili kupata taulo kwa ajili ya kutumia pindi wanavyokuwa katika siku zao za hedhi, ili tu kuhakikisha wanaepukana na magonjwa, lakini pia kuto kukaa na pedi muda mrefu. Lakini zaidi na hapo, wanawapa elimu namna gani ya kuwafanya wao wawe salama. Labda mna lipi la kuambia jamii katika kuendelea kuwasaidia kutimiza azma yenu ya kuwasaidia watoto hawa wa kike?
Asante, mimi nipende kusema kwamba isituchoke na tunataka tufanye kitu ambacho watu wengi ndio wanafanya kuhusu mradi wa pedi, lakini Potential Ladies tunaamua kuwagusa hawa watoto yatima. Kwa hiyo hawa watoto hawana wazazi, wazazi wao ni sisi, ni mimi na wewe. Kwa hiyo tusichoke, kwa sababu tunavyosema kwamba tunavyomuinua binti tumeokoa jamii nzima. Kwa hiyo jamii kama jamii isituchoke tukija kwenu, kwa sababu hii kazi sio ya Potential Ladies peke yao, ni ya jamii nzima. Kwa hiyo isituchoke.
Na wewe labda unalipi, huenda una wazo tofauti na mwenzio.
Hapana, ila mimi naomba nirudie neno moja.
Asante.
Karibu sana.
Ninaomba msichoke. Hilo tu.
Tusiwachoke. Nina uhakika jamii haiwezi kuwachoka kabisa, kwa maana kitu ambacho mnakifanya, wazungu wanasema ni tangible. Kwa nadhani hata mwitiko wa watu ulikuwa ni mkubwa kutokana na ile kuhisi kwamba kile ambacho mnakifanya ni kweli kina Mashiko. Labda tuzungumzie sasa mitandao ya kijamii, tutoke nje kidogo. Saa hizi teknolojia imekuwa. Mitandao hii ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine, imewasaidia vipi nyinyi kufanikisha kampeni yenu?
Wakati tunaanza kidogo tulikuwa tuna changamoto, lakini tulitumia sana Twitter na kuna watu ambao tunasema ni figures ambao waliweza kutusaidia saa ingine bila hata kutujua. Kina Madam Karondosi aliweza kuretweet, kuna Lubasha wanajiita Malekali, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni watu ambao wameweza kupush mradi kuweza kusogea kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile watu wameweza kuona tunafanya nini, kwa sababu kila tulikuwa tukitoka tuna post tumetoka wapi, tunafanya nini. Kwa hiyo yes, kwa namna hiyo.
Lakini tunavyojua sasa hivi, yani maendeleo au tunasema vitu vingi vinafanyikia mtandaoni. Kwa hiyo huwezi ukaenda door to door. Jamaa anafanya kampeni ya Nisitiri Ubinti Wangu, hakuna atakaye kuelewa. Kwa hiyo tunasema kwamba mitandao imeweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Kivipi? Kwamba mtu anaweza akaona poster akasema ngoja ni share kwa mwenzangu. Kwa hiyo tunaona chain inavyokuwa kubwa na mwitikio wa watu ukawa mzuri.
Mbali na mitandao ya kijamii, mnaifikiaje jamii katika kuiomba kuwasaidia? Maana hata mimi nimewafahamu nyinyi kupitia mitandao pia.
Asante. Kwa upande wangu mimi niliweza, tuna jumuiya hizi za kanisani. Kwa hiyo nilijaribu kuomba, nikamwambia hivi mwenyekiti, samahani, nina tangazo kidogo. Kwa hiyo alivyonipa ile chance akasema, nikajaribu kuuelezea mradi jinsi gani ulivyo, lakini akasema ni wazo zuri, twende kanisani. Kwa hiyo nilijaribu kueleza pia na kanisani wakalipokea, nikawa na vipeperushi, tukawa tunagawa. Kwa hiyo tulienda kwa namna hiyo.
Lakini pia ma conferences hizi kubwa kubwa, labda CNS Week nini. Kwa hiyo ukikutana na watu unajaribu kuexplain tunafanya hichi na hichi na hichi, nao wanajaribu kuelewa.
Sasa tuzungumzie kidogo hii miradi yenu mingine nje ya huu mradi wa Nisitiri Ubinti Wangu. Tuelezeni kwa ufupi fupi kidogo kuhusiana na mingine.
Okay, prior tulishafanya mradi unaitwa Nyayo ambao ulikuwa umelenga ugawaji wa viatu kwa watu wasiokuwa na viatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba Mtanzania mwenye hali ya kawaida ana viatu zaidi ya pea moja, pea mbili, pea tatu ambazo hazivai. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanya vile viatu, tunaviosha, tunavisafisha na tunavipeleka vijijini. Sana sana tumeifanya kwa maeneo ya upande wa Morogoro, ambao tukapeleka Mlali, tukapeleka Kongwa, tukapeleka Misasa. Kwa hiyo ni sehemu ambazo tuliweza kufika katika huo mradi. Ndio.
Na nyingine labda?
Kwa mradi mwingine, huo ndo mradi mkubwa ambao tuliweza kufanya kabla huu hapa mradi, lakini tunafanya activity mbalimbali ambayo tunafanya charity kwenye hivi vituo vya watoto yatima, lakini pia tunawafundisha jinsi gani ya watu kujitegemea wenyewe. Kivipi? Tunawafundisha pia ujasiriamali kwenye hivi vituo tukienda. Tumefanya kwenye kituo kimoja kinaitwa Peace and Love ambao tulijaribu kufika, wakatueleza changamoto, wakasema kwamba watoto wakimaliza hapa hawana, wakifeli hawana kitu cha kufanya. Kwa hiyo wakasema tunaomba mtuletee cherehani tukafanye hiko kitu. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo tunavifanya kwenye nani.
Bila shaka pia mna matarajio huko mbeleni kwa maana ya vision. Sasa nyinyi kama Prayo mnatarajia kwa hizi elimu mnazotoa, kwa hivi vitu ambavyo mnavifanya, labda mpango wenu ni kuitengeneza jamii ya namna gani baada ya miaka 5 au 10 huko mbele? Jamii itarajie nini?
Sisi kitu kikubwa ambacho tunatarajia au vision yetu kubwa ni kupata vijana ambao wao ndo wanawajibika sana katika jamii. Vijana ambao wakiona tatizo, wakiona gap wanaweza wakapush kitu kikaenda bila kutegemea serikali kufanya. Kwa hiyo tunategemea kupata generation ya vijana wa namna hiyo, lakini wenye kuweza kuelimika na kuweza kujua changamoto zipi zipo na kuweza kuzitatua.
Na mpaka saa hizi taasisi yenu ina watu wangapi?
Mpaka dakika hii ina watu 45 ambao wako committed as members. Unajua hizi taasisi unakuta kuna watu wengi, lakini kuna wale ambao wanafanya kazi bega kwa bega. Kwa hiyo watu 45 tu ndio watu ambao tuko nao committed.
Na mna matarajio labda ya kuongeza namba ya watu?
Sisi tuna system ya kufanya.
Ufunguaji wa dirisha. Kivipi? Tunasema kwamba mtu mpaka aweze kuingia awe committed. Tunajua kwamba kuna wengi wanapenda, kwa mfano hizi tuifanya event, tunaenda Kisarawe utakuta watu wengi, lakini sisi hatutaki watu hao, tunataka watu wafanyaji kazi, commitment, kufanya kazi za jamii, kwa sababu hizi kazi tunazifanya hatulipwi.
Unakuta mtu unamwambia Kisarawe, Kisarawe, Kisarawe na 5,000 siwezi kwenda. Kwa hiyo ni kila mtu ana, lakini ukiwa na ule moyo wa kusema kwamba nataka kuisaidia jamii, actually 5,000 unaweza ukaipata. Kwa hiyo tuna ule mpango kazi, tunasema tunafungua dirisha kwa yeyote ambaye anaweza kusaidia jamii kujitolea, hatulipwi. Tunafungua dirisha na tunaruhusu watu waingie.
Na tunafungua dirisha sana sana kwa wale watu ambao wanakuwa ambassadors. Yaani ili uwe member lazima kwanza uwe ambassador. Na kuwa ambassador ni maana yake lazima ufanye miradi mingi. Yaani uwepo tu, labda unafanya hichi kwenye vikao, kwenye nini, kwenye nini una participate. Baadaye tukifungua dirisha ndio unakuwa as a first priority. Na baada hapo ni lazima ufanyiwe interview, ufanyiwe na training ndio uweze kupita. Kwa hiyo tuna system fulani ndefu sana katika kuingia, ila tunaamini katika kufanya kazi na watu wachache lakini kuwa na impact kubwa.
Kwa hapo naweza pia nikagusia jamii kwa vijana kusema kwamba vijana wengi sasa hivi tunataka kuajiriwa, hatupendi kujitolea. Jamani, kuna opportunity nyingi zinatokea kwenye kujitolea. Unaweza ukawa unafanya kitu kidogo lakini mtu akaona unafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kujitolea sio kwamba kujitesa. Unaweza ukawa unajitolea lakini kuna faida mbele yake. Hivyo.
Shukran sana. Mtazamaji, bila shaka umepata kufahamu mengi kuhusiana na Progressive Ideas for Youth, lakini zaidi sana kampeni ambayo leo tumeitupia jicho, kampeni ya Nisitiri Ubinti Wangu kupitia programu ya Potential Ladies. Labda safari yenu ya Kisarawe ambayo mnatarajia kuifanya Jumamosi. Mimi ndo najua Jumamosi, nyinyi hamjaambia watazamaji kwamba ni Jumamosi.
Safari ni Jumamosi.
Labda mtuambie inagharimu kiasi gani, lakini pia mtu ili kushiriki, mwingine anataka tu labda kuchangia, hana muda hiyo Jumamosi kwenda, anawapataje? Saizi kama mlivyoongea na nyinyi, mitandao ya kijamii imewasaidia sana. Sasa anataka labda kutuma pesa, saizi tuna M-Pesa, tuna Tigo Pesa na vitu kama hivyo. Akitaka kushiriki kwa ujumla kwa namna moja ama nyingine, anawapataje nyinyi kama Pride?
Okay, sasa labda niseme sisi tuna namba za mawasiliano ambazo ni 0684 60 60 09, ambazo nadhani na madam naye coordinator atatoa ya kwake, ili ukipiga unaweza tukakupa mrejesho wa kitu kinachoendelea. Ila kwa mtu yote ambaye anataka kwenda kwa siku ya Jumamosi, nauli ni shilingi 5,000. Hii nauli ya shilingi 5,000 tunakuwa tunakodisha gari linaanzia Makumbusho, tutakutana saa 1 asubuhi. Lakini pia stop nyingine ambayo gari litachukua watu ni Buguruni. Kwa hiyo tutachukua watu Makumbusho, tutachukua pia Buguruni mida ya saa 2:30. Na kituo tunachoenda ni cha Kisarawe Orphanage Center ambacho tunatarajia kufikia watoto wa mule ndani katika kile kituo watoto 8, na kila mtoto mmoja tunampa boksi moja la pedi. Kwa hiyo ni kwa haraka haraka jumla ya bajeti ya zile boksi tu kwa siku hiyo watoto 8 ni kama 154,000 kwa boksi za freestyle, sio za kawaida. Lakini kwa nauli mtu anakoka na shilingi 5,000, lakini anaweza akapiga hizo namba kwa mawasiliano zaidi.
Asante. Kwa namba nyingine anaweza kupiga 0744 36 18 07.
Shukran sana. Bila shaka mtazamaji utakuwa umeguswa kwa namna moja ama nyingine, lakini kama walivyoelezea utaratibu wa kuweza kufika Kisarawe, lakini pia kuchangia, namba zao hapo wamezitaja. Nikukumbushe tu tulikuwa tukizungumzia kampeni ya Nisitiri Ubinti Wangu kupitia programu ya Potential Ladies, na tulikuwa na wadada wawili hawa ambao wanasadifu kabisa kampeni ya Nisitiri Ubinti Wangu, na wao ni mabinti wenye nguvu na impact katika jamii. Shukrani sana mtazamaji. Hapo baadaye utaungana naye John Maganga, yeye atakusomea magazeti. Mimi ni Imani Henrick, kwa heri.